Kumsikia CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo kuhusiana na suala hilo.
Ratiba ni kweli is almost done, kila kitu kiko sawa, lakini msingi wake ilikuwa ni kujiridhisha tusiwe na ratiba ambayo haitokuwa rafiki kwa vilabu, tusiwe na ratiba ambayo haitokuwa rafiki kwa wadau. Kwa hiyo tumejiridhisha pasina shaka, sasa ratiba yetu iko sawa. Kwa hiyo nafikiri wiki hii, kama sio mwisho wa wiki hii, kwa maana ya kesho kutwa, basi Jumatatu, Jumanne tunaweza tukaitangaza rasmi ratiba yetu. Itategemea na hayo mawili matatu tuliyobaki nayo ya kuyaweka sawa ili tuweze kutangaza ratiba yetu rasmi, na nafikiri pale tutakapokuwa tumekubaliana, basi tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari ili wawe sehemu ya hilo tukio kubwa ambalo naamini linasubiriwa kwa hamu kabisa. Lakini msingi wake kama unavyojua, ratiba ndiyo ligi, ratiba ndiyo jambo ambalo kiukweli katika msimu uliopita limezungumzwa sana. Kwa hiyo tumechukua changamoto zote, tumezifanyia kazi. Kwa hiyo naamini tuko vizuri. Kwa hiyo naamini ratiba tutakayoitangaza itakuwa ni katika ratiba bora kabisa, miongoni mwa ratiba bora kulinganisha na misimu iliyopita.
Kwa maana hiyo, wadau wa soka wasubiri kuona ratiba isiyokuwa na makandokando yoyote wala pindua pindua yoyote hapo.
Ya ndio lengo letu. Ya sisi sote ni mashuhuda, katika msimu uliopita ratiba imezungumzwa sana, pamoja na kwamba kulikuwa na sababu ambazo haziepukiki, lakini mwisho wa siku zinabaki kuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeziendea changamoto zote kwa umakini mkubwa, tumeyaendea maeneo yote ambayo yalikuwa yametusababishia vipolo, ukiondoa yale maeneo ya force majeure, yale matukio ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yaliweza kutokea, matukio ambayo katika hali ya kawaida ya binadamu hawezi kuyazuia. Ukiondoa hayo, mengine yote yale yaliyokuwa yanatokea kwa changamoto tu za kiutendaji tumeendea vizuri. Naamini kabisa lengo ni kuwa na ratiba ambayo itakuwa rafiki kwa vilabu ambao ndio timu shiriki, lakini ratiba ambayo itakuwa rafiki kwa wadau pia na taasisi nyingine ambao ni sehemu ya mpira wa miguu.
Naam. Na vilabu vina mpaka lini kuthibitisha viwanja watakavyovitumia?
Kwa ratiba tuliyokuwa nayo kutoka kwa wenzetu wa kamati ya leseni, leo wameanza hilo zoezi la ukaguzi wa viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya michezo yetu ya ligi. Leo tarehe 1 wameanza rasmi hilo zoezi. Sisi bodi ya ligi tutasubiri hiyo ripoti, tutasubiri hiyo taarifa. Pale watakapokuwa wamemaliza, watawasilisha ratiba yetu, taarifa yao kwetu ya kutuambia viwanja gani ambavyo vimequalify kwa ajili ya michezo ya ligi na viwanja gani ambavyo havijaqualify, na vile ambavyo vitakuwa havijaqualify watatoa sababu na watatoa maeneo gani yaweze kufanyiwa kazi ili hivyo viwanja viweze kuruhusiwa kuchezewa michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo tuwe na subira, kwa mujibu wa ratiba yake wanaanza ukaguzi wa viwanja vyote vilivyoainishwa kwa ajili ya kuchezewa michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo nafikiri baada ya kumaliza ukaguzi watatuletea taarifa. Kwa hiyo wakishatuletea taarifa tutashare sasa na vyombo vya habari kwa mujibu wa ukaguzi uliofanywa na kamati ya leseni, ni viwanja gani ambavyo vimekidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1 katika sheria 17 na viwanja gani ambavyo havikuweza kukidhi matakwa ya kanuni na sheria ile namba 1 katika sheria 17 ambayo inazungumzia uwanja. Itoshe tu kusema kwamba msimu huu tumejipanga, kiwanja chochote kitakachokosa sifa zile za kikanuni na sheria namba 1 hakiwezi kutumika kwa mamlaka tuliyopewa. Maanake ni bodi sasa wataweza kuzipangia timu kuweza kutumia viwanja vilio jirani ambavyo vitakuwa vimekidhi matakwa ya kanuni na matakwa yale ya sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira.
Bana, sawa sawa. Almas Kasongo huyo CEO wa bodi ya ligi akizungumza maeneo muhimu kwelikweli. Ili la ratiba limekuwa ni la kigugumizi mara kwa mara, tutalisimamia hilo, lakini pia viwanja ambavyo vinakwenda kutumika kwa timu wenyeji vimeshaanza kukaguliwa, nao huu ni ugonjwa wa kudumu.
Sana.
Kumbuka msimu uliopita bwana, pale Mkwakwani hapakuwa pazuri.
Hakutakuwa na jipya Ahmed,
Jipya hakutakuwa na jipya.
hakutakuwa na jipya. Na mimi tatizo langu kubwa la mpira wa Tanzania ni pitch.
Boresha.
Hatuoni mpira.
Yes.
Na bahati mbaya Ahmed ni kwamba hatuwezi kutunza hivi viwanja. Tuna uwezo wa kutengeneza kiwanja carpet babu kubwa, njoo baada ya miezi miwili. Ndio tatizo letu kubwa lilipo, ku maintain, sio kuitengeneza ile kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Juzi nilikuwa niko Iringa, nilienda timu yangu ya Mango pale. Si unajua Samora ilivyokuwa zamani? Nenda leo. Unaweza ukafikiria pale mashineni, si unajua mashineni pale chini panavyokuwa pale zile pumba zile.
Pumba. Ndio.
Na unakumbuka jinsi ilipula ilivyopanda ile pitch ilivyokuwa.
Palikuwa pazuri sana.
Sasa yani leo haistahili hata kucheza mechi za mtaani.
Do.
Kwa hiyo yani uwanja ambao umekuwa maintained Gwambina, si unakumbuka pishi lao?
Au Gwambina walivyoanzaga.
Kwa hiyo yani sisi mzungu akaangalia akasema third world hawa kama nawasaidia choo cha shimo cha shule ya msingi wataweza pichi ya ngoja na nyasi bandia. Ndio maana wewe Ahmed hujawahi kupita sehemu ukasikia choo hiki cha shule ya msingi kimejengwa kwa msaada wa watu wa Marekani.
Ndio.
Afu choo cha shimo. Kweli choo cha shimo kweli waje kujenga wa Marekani?
Yani legenda.
Mjawahi kuona kitu cha kawaida kabisa eti kidaraja tu fulani hivyo kwa msaada wa watu wa Marekani.
Tumeona ndio.
Like serious? Sasa ndio hizi picha. Kwa hiyo mzungu akaamua tu atie nyasi bandia. Ndio suluhisho pekee ambalo tunalo. Uwanja pekee ambao tume maintain ule pale. Na pale bado wa China wapo.
Yes.
Na pale ujue mechi ikiisha inatoka mabomba ardhini ujue. Cha cha cha. Azam walikwenda kwa kutengeneza ule Mkwakwani bonge la pitch. Kuna wakati mechi zao za nyumbani walichezwa kule. Aya, leo unaenda Mkwakwani. Kwa hiyo issue ni ku maintain.
Kwanza ile mechi yao ya mwisho tulicheza na Pamba ya playoff pale Mkwakwani.
Ya playoff.
Issue ni ku maintain sisi sijui alafu mabomba maji wala sio tatizo.
Tayari.
Sio tatizo.
Tanzania sio kame, hali ya hewa
Hali ya hewa pia.
Let's say kama vile Jamhuri Morogoro.
sio Morogoro. Kuna mtu amepita pale una mita 100 sijui hata mita 100 nyingi. Pale karibu na daraja Jomvu pale.
Kwa solution hapa ni nyasi bandia tu.
Mzungu akaona hawa hawawezi kujimaintain. Kwa hiyo nyasi nyingi zinakuja katika nchi ambazo hazijiwezi.
Kweli. Sawa.
Japokuwa kule kwa wenzetu ndo anatumia katika nchi ambazo zina baridi sana.
Baridi sana labda kwa sababu nyasi
Baridi kali ya.
Kwa huku sasa ndo hivyo.
zinaungua.
Kweli. Sawa.
Sasa hapo Almasi asije akatudanga. Mimi hata si
Na hizi nyasi bandia si ndo tumesamehewa kodi. Basi tuweke sasa
mama amenani
Zije
jamani.
tuweke tu tuone mpira.
zije.
Ndio maana mimi naangalia mechi chache tu hivyo hivyo. Kagera nitaangalia sababu naona kabisa pasi inaenda, mpira unarudi Chamazi.
Sasa unajua wakati mwingine
Chamazi.
Nyamagana. Sasa hivi Nyamagana ni afadhali uangalie mpira Nyamagana kuliko Kirumba.
Magana.
Edo, fedha zinaweza zikawa zimeongezeka, wadhamini wanaleta mpunga na zinakwenda moja kwa moja katika hivi vilabu, lakini hawamiliki hivi viwanja. Shida iko kwa wamiliki. Sasa unaweza kusema timu pengine ifanye jambo kwenye nyasi bandia, mmiliki wa viwanja
Bi mkubwa alishatoa neno kwenye hilo swala la umiliki tena.
ndio anatakiwa kupambania hilo.
Na unajua kwa nini FIFA ili allocate uwanja ule wa Kagera, Kaitaba na Nyamagana? Kwa sababu sio viwanja vya chama.
Yeah.
Unajua FIFA inajiepusha na siasa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo viwanja vya manispaa si wanajua ni vya wananchi, vya government, maana yake moja kwa moja vya wananchi. Vya chama ndio kama ulichosema kwamba vinakuwa vina uzito kidogo. Ingawa sasa hivi kwa sababu mama naona naye kama vile anatuunga mkono juhudi, itabidi tufanye, sasa tutafanyaje sasa?
Ni kweli.
Maana mechi zenyewe zinachezwa humo humo.
Bi mkubwa ashatoa tamko kwenye swala la hizo viwanja na wamiliki, yani hawa chama, kwamba wakarabati, vinginevyo waruhusu watu wafanye shughuli za msingi za
Sawa sawa.
Yaani mimi ninapoiwaza ligi yetu nawaza tu viwanja.
kukarabati.
Kabisa. Sawa. Bado tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kuyazungumzia haya, na najua baadaye pia itakuja swala la waamuzi katika kuiboresha.
Kabisa.